Kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya ukanda wa Pwani katika kaunti ya Mombasa hii leo alipojumuika na wajumbe wa chama chake cha kisiasa ODM na wafuasi wa muungano huo katika uwanja wa Makande katika harakati za kupigia upato chama hicho kuwa tayari kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Amekejeli ubomozi wa nyumba na serikali katika eneo la Changamwe akimsuta rais kwa kutowajali Wakenya.
Sisi hatupendi maneno.
Usajili wa wanachama wapya ndani ya chama cha kisiasa cha ODM umekuwa ukiendelea kote nchini kabla ya uchaguzi wa chama hicho kufanyika mwezi Aprili mwaka huu. Ni kwa sababu hiyo ambapo kinara wa Azimio amekuwa akizuru maeneo mbalimbali nchini kutafuta uungwaji mkono wa chama hicho na kukifanya kuwa imara tayari kwa uchaguzi wa mwaka 2027, hii leo akiwa kaunti ya Mombasa.
Tunataka tuungane pamoja, ODM imarike. Vijana, mko tayari? Mko tayari?
Katika hotuba yake, Raila pamoja na viongozi wengine aliendelea kutia doa baadhi ya mipango ya serikali ikiwemo swala la mradi wa nyumba za bei nafuu kwa kudokeza kuwa serikali haikuzingatia maoni ya Wakenya vilivyo, akikejeli ubomozi wa nyumba katika maeneo ya Changamwe.
Wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge ati affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao inabomolewa na imebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi.
Nimeenda pale hata nikasikia uchungu. Unga wenyewe ni bei ghali, munga iko juu, lakini wamekuja wamebomolea wale kina mama bila kuwapa notice, bila kukaa na wao chini. Hatukatai pengine mna haja ya kujenga majumba yenu, lakini tumieni hikma. Hawa ni kina mama ambao waliwapigia kura.
Ametaja ufisadi kama tatizo kubwa serikalini na kuulaumu kwa kudorora kwa uchumi wa taifa.
Sisi tumesema hatupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka ifanywe na mpango, kwa mpaka watu waelewane.
Katika ziara ya Mombasa, Raila alikutana na wajumbe wa ODM kujadili mikakati ya kuendeleza azma yake na kuzindua msururu wa shughuli za maendeleo chini ya hazina ya kitaifa ya utekelezaji wa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Kaunti ya Mombasa baba, hata wale wakikanyaga pesa, Mwenyezi Mungu tujalie tukafanya hesabu za kihesabu yale ambayo kwamba ni ya kimagic. Mungu ametujalia wakati wa kulipa mishahara, mishahara tunayalipa.
Tukifika 2027 vile mambo inaendelea katika Kenya hii, naona tutaweza kupata uongozi wa nchi hii.
Kaunti ya Mombasa imeorodheshwa kuwa nambari 8 kuongoza usajili wa ODM nchini, huku eneo bunge la Mvita likiongoza na wanachama wengi kufuatiwa na Jomvu, Changamwe, Kisauni, Likoni na Nyali. Paul Muniru, runinga ya TV47, Mombasa.